Kwamba matatizo ya namna hii usikute anayekufanyia sio mtu wako wa mbali, ni mtu wako wa karibu sana. Kuna siku moja pale Albayana alikuja mama na mwanaye, binti yake mdogo wa kike, takriban kama miaka 7 hivi, miaka 7 8, anakaa Buza. Yule mama yeye ni mgonjwa na binti yake usiku anastuka stuka. Na yule mama ameshahangaika sana katika kutafuta tiba, lakini hajapata nafuu. Katika kumhoji vizuri na kumwangalia vizuri, ikaonekana yule mama anafanyiwa sihiri ya uchawi. Lakini kuna kitu kingine cha kushangaza. Wakati yule mama yupo na binti yake anaelezea matatizo yake, wamekuja pamoja, ananiambia sasa shida zake na kile ambacho kimemleta pale. Yule binti yake alikuwa analia, binti wa miaka 7. Ikabidi nimtoe mama nje ili nipate nafasi ya kuongea na yule binti, kwa sababu kila nilipokuwa nikimuuliza unalia nini, binti alikuwa hataki kuongea, anamwangalia mama yake alafu analia. Nikamtoa mama nje, nikabaki mimi na kile kibinti cha miaka 7. Naomba mnisikilize vizuri. Nikamuuliza, kwa nini unalia? Yule binti akasema, mimi kinachomsibu mama yangu ninakijua, kinachomuumiza mama mimi ninakijua, kinachomdhuru mama mpaka hivi leo miaka na miaka anapata tabu mimi ninakijua. Nikamuuliza, unakijuaje? Akasema, mimi pamoja na udogo wangu mimi ndiyo ninayehusika katika kumdhuru mama yangu mzazi bila ya kuwa na amri yangu. Nikamuuliza, kivipi? Anasema, kila siku usiku mimi nakuja ninachukuliwa, na anayenichukua ni baba yangu mzazi, ambaye yeye walitengana na mama, kulikuwa na maugomvi yao, wakatengana, kila mtu anaishi kivyake. Mimi naishi na mama. Anayenichukua usiku ni baba yangu mzazi. Siwezi kukataa, nashindwa mimi kukataa, na nikikataa baba ananilazimisha. Tunatoka usiku, tunaenda sehemu mbalimbali, tunaenda makaburini, tunakula nyama za watu. Mtoto anasema, wallahi Mwenyezi Mungu ni shahidi katika haya. Tunaenda sehemu mbalimbali, tunawafanyia watu mambo, na tukimaliza tunarudi hapa nyumbani na kumroga mama usiku. Ndio maana huyu mama mpaka hivi leo mnamuona hali yake iko hivi. Mimi nashindwa jinsi ya kumsaidia kwa sababu baba ameniambia nisiitoe hii siri, lakini ninaumia ndani kwa ndani kwa sababu kinachomuumiza mama yangu mimi ninakijua na mimi ninashiriki. Hawa watoto wenu mnaishi nao katika nyumba, wengine wanafanyishwa kazi za usiku bila nyinyi wenyewe kujua. Wallahi wa billahi nawaambieni, hawa hawa mnaoishi nao katika nyumba hawa, wengine ni viongozi usiku, wengine ni madereva wa ungo usiku bila nyinyi wenyewe kujua. Ndio maana unaweza ukakuta mwanao usiku mmelala, wewe umeamka, unamuamsha mtoto amka na wewe. Mtoto haamki, pale anakuwa sio yeye, kile ni kivuli chake mwenyewe, kashatoka anafanya kazi. Hayo mambo tunaishi nayo katika nyumba yetu. Mimi nikamwita yule mama, nikamwambia dawa ya haya matatizo yako tunaweza tukakupatia dawa na Mwenyezi Mungu akakufanyia wepesi, lakini shida ya haya matatizo sio kama gonjwa la malaria. Umeenda hospitali umeandikiwa sindano 5, umechoma, baada ya kumaliza sindano zako 5 umemaliza. Shida ya mambo ya namna hii, anayekufanyia anakujua, anayekufanyia anakuona. Wewe unapopona, unapokuwa mzima, yeye anajua mitego yake na vile anavyovifanya vimeshindwa kufanya kazi, anajipanga upya. Leo wewe una matatizo, Unaenda unatibiwa, lakini unashangaa baada ya miezi miwili mitatu tatizo limerudi tena. Kwa nini? Kwa sababu anayekufanyia anakuona. Baada ya kuona wewe umeshapona, mitego yake imeteguka, na yeye anaenda anakusanya nguvu mpya, anakuja anakupiga tena. Unatibiwa baada ya miezi inarudi, unatibiwa baada ya miezi inarudi, unatibiwa unakaa sawa mwaka inarudi, kwa sababu anayekufanyia anakuona na anakujua, na yeye anakwenda anajipanga upya. Nikamwambia mama, ukitaka tumalizane na hili jambo, muite baba watoto wako uliyeachana naye. Akapigiwa simu yule bwana alidai yupo Ikwiriri, atakuja baada ya wiki moja. Baada ya wiki moja kweli akaja. Hakujua anaitiwa nini. Nikaomba faragha baina yangu mimi na yeye, wote wale watoke nje ya kumhoji. Nikamhoji yule bwana akakataa katakata, kama ilivyo kawaida ya wanga na wachawi, hawakubaliki. Mpo hampo? Kumbe mpo eh? Basi tutafanya dua hapa, shauri yenu. Mpo hampo? Mnaniangusha. Yule bwana akakataa kata kata na akasema, shekhe, mimi niko tayari kushika msahafu nile yamini. Jambo la namna hilo mimi mwenyewe silijui na sijawahi kulifanya. Nikamwambia sawa, umekataa. Tutakachokifanya sisi tutafanya dua. Wewe nafsi yako inajua, yule nafsi yake inajua, na huyu nafsi yake inajua. Tutakachokifanya sisi tutamwacha yeye mwenye kujua kila kitu. Wewe unaniambia mimi hufanyi, mimi sina shaka, lakini tutafanya dua. Na nikamwambia itabidi tufanye dua za aina mbili. Kwanza tunaikunguta Ahlul Badri, na naomba muelewe Ahlul Badri sio shirki. Narudia tena tena kwa herufi kubwa, kwa wale wanaopenda kutype katika kompyuta, bold kabisa, zile bold zile pana pana. Ahlul Badri sio shirki, kwa sababu hatuwaombi wale maswahaba, tunamuomba Mwenyezi Mungu kama alivyowapa ushindi maswahaba katika vita vya Badri katika mazingira magumu yaliyoshindikana. Kilichowapeleka pale pale uwanjani kwenda kupigana hakikuwa kingine isipokuwa imani. Kibinadamu walishashindwa, wako 313 kupambana na watu 1000. Wao hawajajipanga, hata silaha za kutosha hawana, lakini wale 1000 wamejipanga na wana silaha za kutosha. Kibinadamu walishashindwa, wakamuomba Mwenyezi Mungu, tupe ushindi, kwa sababu sisi kama sisi tumeshashindwa. Mwenyezi Mungu akawapa ushindi pale ambapo wao walikuwa wameshashindwa. Ndivyo hivyo hivyo na sisi tunaenda kumwomba Mwenyezi Mungu atupe ushindi kwa yale ambayo yanatushinda. Sijui tunaelewana? Nikamwambia kwanza tunaikunguta Ahlul Badri yenyewe kabisa. Hilo la kwanza. Kwa nini Ahlul Badri? Ubaya wowote iwe unafanya wewe mzee, wawe anafanya wenzako, awe anafanya mtu mwingine, lolote lile litakalomkuta atajua yeye na Mungu wake. Lakini hapa lazima ikaangwe Ahlul Badri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, itabidi tusome dua ulwiqaya. Alwiqaya maana yake ni ulinzi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ulinzi sasa kwa huyu mama na ulinzi kwa huyu mtoto. Huyu mtoto ishindikane tena kuweza kutumiwa na wachawi usiku, iwe ndiyo mwanzo na ndiyo mwisho. Mwenyezi Mungu aweke ukuta baina yetu sisi, baina ya wachawi na sisi. Sijui tunaelewana? Yule mzee bwana akachukulia mchezo, akasema sawa, mimi sina shida, na mbuzi nitanunua. Nikasema inshallah hamna shida, wewe uko vizuri, tutaenda sawa. Tukaandaa siku ya siku, tukaenda Yombo ndani ndani huko. Tena tulienda na gari ya Sheikh Ibrahim Bakonzi, yangu ilishindwa kufika. Tukafanya dua. Nakumbuka tulianza visomo baada ya magharibi, ilikuwa ni usiku. Tukaenda mpaka kwenye saa 4 mpaka saa 5. Tunamaliza vile visomo pale, tunaagana vizuri, fi amanillah, fi amanillah, hakuna kuwekeana kinyongo. Zikapita siku tatu. Siku tatu. Mwenyezi Mungu mkimlilia kwa dhati hakopeshi. Wallahi wa billahi, kama Mungu kweli utakaa kitako ukamlilia kwa dhati ya kumlilia, ukafuata kanuni ya visomo inavyotakiwa kama ilivyofundishwa, Mwenyezi Mungu hakopeshi.
Yule mzee akaja ofisini peke yake, akafosi kuingia, akakutana na mimi, akasema, shekhe, nimerudi tena kwako kwa mara ya pili, naomba unisaidie niache uchawi. Namuuliza, kwa nini? Wewe sio mchawi, we hurogi, si ulisema na ulitaka kula yamini kwamba we hurogi? Sasa uache uchawi gani unaomaanisha leo ambao siku ile ulisema we sio mchawi? Akasema, tangu ile dua ipite, leo siku ya tatu silali nyumbani. Huu mwili sio wa kwangu. Vinavyotembea katika huu mwili, laiti kama ungelikuwa unaviona, viwembe si viwembe, sindano si sindano, mapanga si mapanga, visu si vinavyotembea katika huu mwili, laiti kama ungeliona basi ungenionea huruma. Naomba Allah Allah nisaidie niache uchawi. Tuseme la ilaha illa Allah. Pale pale bila kukopesha, japo alikuwa ni mtu mzima, nikamwambia tena mkome. Na nyinyi wachawi mlioko hapa nawaambieni mkome. Hebu sema na wewe kwanza. Sijasikia. Ndugu yangu Muislamu au wewe usiokuwa Muislamu, haiwezekani uendelee kuteseka wakati Mwenyezi Mungu yupo. Kwani kuna nguvu kubwa zaidi ya Allah? Kwani kuna mwenye uwezo zaidi ya Allah? Kwani kuna mwenye ujuzi zaidi ya Allah? Yeye peke yake ndiyo muumba na kila kitu tunachokiona ni kiumbe. Hata huyo mchawi ameumbwa na yeye. Hata hao mashaitani wameumbwa na yeye. Yeye mwenyewe ametuambia kwa maneno yake matukufu katika Qur'ani yake tukufu, kupitia katika kinywa tahara kitukufu cha mtume mtukufu, anasema uduuni astajib lakum, niombeni na mimi nitakupeni. Tena masahaba walimfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, arabbuna qaribun fanunajihi am ba'idun fanunadihi, ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hivi Mola wetu yupo karibu tunapoomba tunaweza tukaomba hata kwa sauti ndogo akatusikia, au Mola wetu yuko mbali pale tunapoomba tupaze sauti zetu ndio atusikie? Mwenyezi Mungu akamwambia Muhammad, usijibu, mimi nitajibu. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Maneno ya Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad, waambie hao wafuasi wako watakapokuuliza kuhusu mimi, mimi nipo karibu, na sio karibu tu, ninajibu dua ya mwenye kuniomba atakaponiomba. Kwa nini wewe umuombe Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu asikujibu? Ni kwa sababu ya uchache wa imani. Tuseme la ilaha illa Allah. Tuseme la ilaha illa Allah. Hatuwezi tukaendelea kuteseka kwa ajili ya viumbe wakati Mwenyezi Mungu yupo. Haiwezekani. Hatuwezi tukaendelea kuumia kwa kupitia tu hawa viumbe wakati Mwenyezi Mungu yupo. Haiwezekani.